Walikuwa ni wamelewa kidogo, lakini ilikuwa kuna msichana ambayo walikuwa wanamgombania.
Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Lubaso Sanare mwenye umri wa miaka 22 alikuwa akiishi katika mtaa wa Muriet katika kata ya Muriet mkoani Arusha amefariki dunia kwa kudaiwa kuuawa na mwenzake kwa kuchomwa na kisu, huku chanzo kikidaiwa ya kwamba ni wakati walipokuwa wakimgombania msichana katika eneo la Dampo lililopo mkoani Arusha. Familia ya kijana huyo ikizungumza na waandishi wa habari imeeleza jinsi ambavyo walivyoweza kupata taarifa kuhusiana na kifo cha kijana huyo na kusema kwamba mpaka hivi sasa jeshi la polisi linamshikilia kijana huyo anayetuhumiwa na mauaji hayo pamoja na msichana huyo ambaye anadaiwa kwamba alikuwa akigombaniwa katika tukio ambalo lilitokea katika mkesha wa kupokea mwaka mpya wa 2025.
Kwa majina yangu naitwa Wilson Elias Liza, ni mwenyekiti wa boma la Sandamu. Nika hapa katika boma ambayo huyo kijana wetu anaitwa Lubaso Sanare Mingarana amefariki na ana miaka 22. Huyo kijana alifariki siku ya tarehe 31 kuamkia tarehe 1, alikuwa kati anasherehekea sherehe ya mwaka mpya. Sasa alikuwa anasherehekea kule sherehe ya mwaka mpya, alikuwa na wenzake maeneo ya pale Dampo Kona. Sasa katika ile kusherehekea mwaka mpya mwaka mpya mwaka mpya, sijui akagombana, tukasikia kwamba sisi hatukuwepo, akagombana na mwenzake. Alipogombana na mwenzake ndio yule mwenzake na akamchoma kisu. Alipomchoma kisu akafa pale pale, manake ile kisu imekita kwenye moyo moja kwa moja. Kwa mujibu wa daktari tuliomkuta pale mochwari, amesema imemkita kwenye moyo moja kwa moja na akawa amefariki, amepoteza maisha. Na yule aliyemuua yule muuaji tulimkamata na yeye tukampeleka ndani, yuko kwenye jeshi la polisi, mkono salama yuko kule, pamoja na ile kisu aliyomchomea tulikuta, na zile nguo hata alizovaa siku wakati anamuua marehemu, kwa sababu kuna damu ambazo zimemrukia, alikuwa tumezikuta zote moja kwa moja na tukapeleka kule polisi kama ushahidi.
Chanzo cha kuchomwa kisu kinadaiwa kuwa ni nini?
Kwa maelezo ambao mimi jana nimeenda pale nikaona madereva toyo kama 1, 2, 3, naambia kwamba hawa watu walikuwa wanagombania nini au walikuwa wanadifu siku zote. Ikasemekana kwamba kwanza walikuwa ni wamelewa kidogo, lakini ilikuwa kuna msichana ambayo walikuwa wanamgombania. Lakini vile vile yule msichana naye alikamatwa na jeshi la polisi. Alipokamatwa na jeshi la polisi, huyo msichana moja kwa moja naye yuko ndani kwa ajili ya mahojiano na jeshi la polisi kwa Morombo.
Wewe msichana mlivyofuatilia, alikuwa na mahusiano kati ya anayedaiwa kuua au aliuawa?
Ndugu mtangazaji, yule msichana sisi hatujaweza kuongea naye chochote kabisa, wala muuzaji wala muuaji hatujaweza kuongea naye chochote kabisa, isipokuwa tu ni polisi ndio walihusika nalo, wanahusika na hiyo swala. Tunamzika Jumanne, siku ya Jumanne ndio tunamzika hapa nyumbani kwao Muriet.
Asante mwandishi wa habari. Mimi kwa majina anaitwa Leson Joseph Martin. Hapa nilipo nipo kwenye boma ambalo tumepata msiba. Mimi ni makamu mwenyekiti wa boma la Martin. Kilichotokea mkesha wa mwaka mpya, tumempoteza kijana wetu ambaye amechomwa kisu na kijana mwenzake ambaye nimejaribu kufuatilia ni rafiki yake wa karibu sana. Sasa hatujajua ni kitu gani kimesababisha mpaka kumchoma kisu mwenzake hadi kupata mauti. Hili ni kweli watu wanasema, lakini mimi sina uhakika zaidi. Ila hawa watu walikuwa wamelewa. Kwa hiyo mazingira pia ya kulewa huwezi kujua kama ni kweli walikuwa wanagombea mwanamke, inawezekana. Lakini inavyosemekana marehemu ndiye alikuwa wa kwanza kumpiga mwenzake, alikuwa anatumia mbao kumpiga. Sasa sijajua ilikuwa ni kama ni utani, lakini sikujua hilo. Lakini baadaye huyu mtuhumiwa alimchoma kisu kimoja ndani ya moyo moja kwa moja hadi kufariki. Hapa tuliposimama ni nyumba ambayo marehemu Lubaso Sanare alikuwa ameanza kama maisha ya kuanzia ujana wake. Alikuwa kwenye kuendeleza kwa ajili ya kumalizia, lakini mauti amemfika. Sasa nyumba ndivyo ilivyokuwa, imeishia mahali hapa. Hii picha ambayo mnaiona ni picha ya marehemu Lubaso Sanare ambaye ni driver Toyo alikuwa.